Mlolongo huu ni wa takriban kilomita 50 kutoka mpakani Malaba hadi eneo la Matisi katika kaunti ya Bungoma. Dereva hawa waligoma kutokana na ada ya vipimo vya korona ya shilingi 3,600 iliyokuwa ikitozwa katika nchi jirani ya Uganda.
Sisi hatukatai tukipimwa, lakini sasa hii mpaka tutoe pesa ndio tupimwe. Hiyo pesa ndio hakuna. Utatoa pesa yako mfukoni na wataka ulipie watoto school fees.
Nenda pale nikaambiwa bila kulipa shilingi 3,500 ya Kenya siwezi vuka. Nikaenda nikapeleka mzigo, nikapigia bosi wangu akaniambia yeye hawezi lipa hiyo pesa.
Wenyeji wanaoishi kando kando mwa barabara hii wanasema biashara zao zimeathirika sana.
Saa hizi hata kusafiri kuingia kwa hii barabara ni shida. Wale watu wenye wako na magari kando kando hawawezi kuingia kwa sababu ya kurundikana kwa hizi matrela.
Madereva pia wanalalamikia mahangaiko chungu nzima, kwani hawana sehemu za kufanya shughuli za kistaarabu. Wenyeji nao wanahofia mkurupuko wa maradhi.
Mahali ya kuoga mimi nadhani siku 10 nimeoga one day. Nasema ukweli.
Hawana maji, hawana toilet facilities and they've been here kwa zaidi ya one week. Hawajui wataondoka lini.
Corona tunajua ni bure kila nchi zote.
Onesmus John, mmoja wa madereva, amesema kwamba katu hawataendelea na safari hadi serikali ya Uganda itakapoondoa ada hiyo. Wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni waingilie kati.
Tuna viongozi kama Rais wa Uganda Museveni pamoja na Uhuru. Hii ni kwamba wanaona chochote kinachoendelea hapa, wanaona. Hatujapata kiongozi yoyote anayekuja hapa kutuuliza kuna shida gani.
Kila kitu ni shida. Tunaomba hawa waelewane, tuweze kufunguliwa, tufanye kazi yetu kama kawaida.
Mwaka uliopita madereva hawa waligoma kwa zaidi ya majuma mawili hadi ikawalazimu maafisa kutoka katika afisi ya Wizara ya Uchukuzi kuingilia kati na kusuluhisha tatizo hilo. Kwa sasa madereva hao bado wanaendelea na mgomo, japo ada hiyo imepunguzwa kutoka shilingi 3,600 hadi shilingi 2,500. John Makuba, K24, kaunti ya Bungoma.